Jina langu naitwa Ibrahim Mabewa. Ni katibu wa muda wa taasisi ya Marafiki wa Maendeleo ya Handeni. Sisi kama Marafiki wa Handeni tulianzisha grupu letu la WhatsApp tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020, na baadaye tukaanzisha Get Together Party ambayo nia yake ilikuwa ni kuwakusanya wanahandeni pamoja na wadau mbalimbali wa Handeni kwa ajili ya kuweka mipango ya pamoja ya kushirikiana baina ya wanahandeni wenyewe, lakini kwa kushirikiana na serikali kuisaidia jamii yetu ya wanahandeni. Tulifanikiwa sana kwenye kusanyiko letu la mwaka 2020. Tulifanikiwa kukusanya karibu milioni 6. Milioni 6 zile zilienda kwenye masuala ya elimu na afya. Tulifanikiwa kupaka rangi jengo la hospitali hospitali ya wilaya Handeni kwenye kitengo cha maabara. Lakini tulisaidia kupaka rangi na kulikarabati jengo la shule ya wasichana inaitwa Handeni High School, Handeni Girls High School. Pale tulifanikiwa kupaka rangi majengo yote kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Handeni. Lakini pia kwa halmashauri ya mji tulishirikiana kupaka rangi na kupiga sakafu kwenye shule ya sekondari ya wasichana Misima. Pale shuleni tulipaka rangi pamoja na kupiga sakafu chini. Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda kuzindua tena taasisi yetu tarehe 18 mwezi wa 12 2021. Tutazindua taasisi yetu katika ukumbi wa Makuti pale Hilltown Hotel maarufu kwa Chambo. Tutazindua taasisi yetu na mgeni rasmi wa kutuzindulia anatarajiwa kuwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Handeni. Tunawakaribisha wenzetu wote, wadau wote, tuwe pamoja, tushirikiane. Handeni ni yetu sote. Haya tunayoyafanya hayamnufaishi yoyote isipokuwa jamii yetu ya wana Handeni. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote. Sasa tuna taasisi kamili inaitwa Marafiki wa Maendeleo Handeni, kwa kifupi MaHa.
Kwa majina anaitwa Umi Madimbwala, ni katibu msaidizi wa taasisi ya Marafiki wa Handeni, wa Maendeleo Handeni. Ni katibu wa muda kwa sababu uongozi wote uliokuwepo sasa hivi ni wa muda. Jamani, katibu ameshaongea mengi, mambo mengi ambayo yamefanyika, ambayo yanatarajiwa kufanya. Lakini vitu vyote hivi vinahitaji pesa. Mimi napenda sana kuwakaribisha ndugu wadau wa maendeleo ya Handeni, marafiki wengine ambao hawajajua bado ujio wa taasisi hii, wa grupu hili lilivyoanza, tunawakaribisha. Yoyote atakayeguswa, awe Tanzania awe nje ya Tanzania, atusaidie. Msaada wake utaenda kunufaisha jamii ya wanahandeni. Basi mtu wote ambaye ataguswa, awe nje ya nchi awe Tanzania, atumie. Tuna account number ambayo ni ya taasisi, ambayo ni account number ni NMB branch Handeni. Account number ni 414 100 18 272. Jina la account ni Marafiki wa Maendeleo Handeni. Na kwa maelezo zaidi juu ya taasisi yetu na jinsi inavyoelekea na jinsi ya kuwa mdau kamili kabisa wa maendeleo haya, nipigie mimi katibu msaidizi, simu yangu namba 0779 93 91 91. Utapata maelekezo yote. Karibuni sana, tujumuike pamoja siku ya tarehe 18 ambayo tunategemea kupata impact kubwa zaidi ya mwaka jana.
Kwa majina naitwa Yasin Mohamed Twaha maarufu Yasin Mohamed Isa Msimbazi. Ni mjumbe katika taasisi ya Marafiki wa Maendeleo Handeni. Labda katibu ameongea Naibu katibu ameongea. Mimi niongeze jambo moja ambalo nalo nahisi lina umuhimu wake. Tunaelekea kwenye msimu wa pili wa kusanyiko la wanahandeni. Msimu wa kwanza tulifanya mwaka 2020 tarehe 19 mwezi wa 12. Msimu wa pili tutafanya tarehe 18 mwezi wa 12 2021. Lengo la kusanyiko hili ni kuwaweka pamoja wanahandeni, kuwakutanisha wanahandeni kutoka maeneo mbalimbali. Kwanza, popote utakapokuwa mwanahandeni unaruhusiwa kufika kwenye kongamano hili, unaruhusiwa kufika kwenye kusanyiko hili kwa lengo la kuisaidia jamii yetu ya Handeni. Labda tuseme mwaka uliopita katibu alisema tulikusanya karibu shilingi zaidi ya milioni 6 na tukaisaidia katika mambo mbalimbali ya kuisaidia Handeni yetu. Mwaka huu tumekuwa na malengo makubwa zaidi. Kwanza, tumetembelea karibu maeneo mengi ya wilaya yetu ya Handeni. Tumeona changamoto walizokuwa nazo. Tumeona hali ya miundombinu yetu ya afya, tumeona hali ya miundombinu yetu ya elimu. Tunajua serikali peke yake, serikali inafanya mambo mengi, lakini kama sisi wadau pia tuna jukumu na wajibu wa kuisaidia au wa kusaidiana na serikali yetu. Kwa hiyo tuna malengo makubwa ya kusaidia serikali yetu kutatua changamoto mbalimbali zinazogusa sekta ya afya, zinazogusa sekta ya elimu. Lengo ni kwamba kuitoa Handeni hapa ilipo na kuipeleka mbele. Ndugu zangu, kusanyiko letu ni tarehe 18 mwezi wa 12 2021. Shime, wadau wote, marafiki wote wa Handeni, tufike Handeni, tushiriki na wanahandeni, tushiriki na mkuu wa wilaya katika kuiletea Handeni maendeleo. Tufahamu Handeni inahitaji watu, Handeni inatuhitaji. Ambao wataweza kuisaidia Handeni ni sisi wenyewe. Mtu hawezi kutoka nje akaja kuisaidia Handeni. Hivyo sisi wenyewe tuchukue nafasi, tuwe mbele zaidi, tuipe kipaumbele Handeni ili tuweze kuisaidia. Asanteni sana.